Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, siku ya leo Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza, yule ambaye pia ni naibu rais Rigathi Gachagua waliweza kuandamana moja kwa moja, ambapo Rais William Ruto ameweza kushiriki ibada katika kaunti ya Nakuru, na vilevile yule ambaye ni gavana wa Nakuru namzungumzia Susan Kihika pia ameweza kuhudhuria ibada hiyo ya kanisa, ambapo kwenye hotuba yake ya Rais William Ruto ameweza kumsifia yule ambaye ni mbunge wa Molo, yule ambaye anajulikana kama Kimani Kuria, ambapo amesema kwamba Kimani Kuria aliweza kusimama tishte wakati ambapo aliweza kuainisha mswada ama kupanga masuala ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024. Akizungumza, Rais William Ruto amesema kwamba sasa wao kama Kenya Kwanza wapo tayari kuweza kuwahudumia Wakenya wote. Ikumbuke kwamba taarifa hii inajiri wakati ambapo wale ambao ama ule ambao ni muungano wa wale ambao ni mawakili hapa nchini Kenya, nazungumzia LSK, wameweza kuwasilisha kesi mama, wameweza kusikiza kesi ya yule ambaye ni mbunge Okiya Omtatah, ambapo ameweza kusimamisha mswada wa kifedha mwaka 2023, ambapo anataka mswada huu uweze kufanyiwa marekebisho kwenye vipengee fulani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rais William Ruto, ambapo anasema kwamba yeye bado ataendelea kuwasaidia Wakenya na anasema kwamba yupo tayari kuhakikisha kwamba taifa hili la Kenya linasonga mbele kimaendeleo. Lakini kumbuka kwamba sasa mahakama itakuwa inachunguza mswada wa kifedha mwaka 2023.